Ni Diacre Josue Mkamba nikiwa kiongozi wa kwaya Maserafi 8eme CEPAC Virunga Goma. Kwaya hii iliundwa mwaka 1990 1990 na watu watatu, nao ni hayati Evangeliste Pole, Diacre Janvier Chiusi na vile vile marehemu Mama Mado, au wote waliokuwa walimu wa Ecole de Dimanche. Kwa wakati huu kwaya ilikuwa ikiitwa kwaya ya watoto. Ni kwa mwaka wa 1994 1994 kwaya ikakuwa na organisation nzuri, kwaya ikikuwa ikiimba vizuri, sasa ikikamata alire mzuri. Ni pale marehemu mchungaji Katabazi Wiramie Philippe alipata ufunuo ya kupana jina hii ya kwaya Maserafi. Ni pale jina hii inaanza na mpaka leo. Kwaya hii imebahatika kuzaa watumishi ambao waliokuwa waimbaji zamani ndani ya kwaya hii, na kwa leo Mungu amewaita katika kazi zingine. Kati yao ni Revera Pasteur Paterne Muindo akiwa mchungaji katika 3e CBCA Bukavu. Wa pili ni mchungaji Pasteur Revera Boazi Bwenge akiwa omonie kwa teritoria ya Masisi, province ya Nord Kivu katika Republique Democratique du Congo. Watatu ni Bishop Alexis Lwiru akiwa kwa muji wa Umarekani sasa kwa leo. Wa ine ni Pasteur Jean-Gilles Kimona na akiwa pasteur hapa. Watano Pasteur Christophe Enabiai Manukato anakuwa pasteur kwa 55e CBZ Bunyakiri. Wa sita Pasteur Abayo Patrick kwa muji wa Kampala, vile vile na madiakre wengi na maevangeliste vile vile. Vile vile kwaya yetu imepata bahati ya kuingia kwenye studio na kutosha kanda tano sasa kwa ulimwengu wa muziki. Kanda ya kwanza kwa kisi tulisema awali inakuwa na kichwa ya kusema "E mulinzi twauliza Yesu yuaja lini?" Kanda hiyo inakuwa na nyimbo 10 katikati yake. Kanda ya pili imekuwa na kichwa ya kusema ulimwengu wa sasa umekwenda wapi? Kanda ya tatu inakuwa na kichwa mwisho wangu utakuwa je? Kanda hizi zote tatu ni kwa mtindo wa audio tu, ilikuwa wakati ya kasete ile wakati ambako tumetosha kanda hizi. Ni kwa mwaka wa 2019 ambapo tumepata neema ya kuingia kwenye studio na kutosha volume 4 yetu ambayo imekuwa audio et visuel. Ilikuwa na kichwa baada ya taabu kuna furaha. Hapo awali tuliwapatia kanda hiyo, na asanti kwa kutunga mkono kuendelea kuombea kanda hiyo. Ni kwa leo tena ambako Mungu ametuneemisha kwa mwezi huu wa mnane le 31 na 14h juste pale ku 8e CEPAC Virunga Goma, ambako tuna procede ku lancement ya volume yetu ya tano inayokuwa na kichwa Jina la Yesu Finale. Ni hapo tunawaalika kuifata na bila mashaka mutabarikiwa. Aksanti na Mungu awabariki.